Ukianza tu kwa majina ukaweza kutufahamisha we ni nani?
Naitwa Dennis Kalabai.
Dennis Kalabai ni nani sasa? Kwa ule ambaye anamtazama aseme Dennis ni nani?
Naam. Mimi okay, mimi hapa kanisani mimi ni baadhi ya niko group ya youths na ni kiongozi wa vijana pia.
Kanisa ni lipi?
Kanisa ni Shammah Worship Center hapa Mailini.
Sasa we kama youth, nini hasa unaona kwa hii kanisa imeweza kufurahisha ama huwa inakufurahisha ukiwa katika kanisa hii?
Naam, kitu ya kwanza kabisa ni jinsi walimu wetu wanavyoweka mfano mzuri. Tunapata kwamba mwalimu amekuwa mwalimu wetu, baadaye hapo anafanikiwa na Mwenyezi Mungu, anafanya harusi, alafu anatuachia hivyo pesa hapo, anatuwekea mfano mzuri kama sisi wana youths wengine.
So kwako ukiona watu wakifanya harusi unaona hiyo ni mfano mzuri, na hata matarajio yako ni kwamba we pia Mungu akuwezeshe siku moja ukaweza kufanya harusi kwa hii kanisa hii.
Ni mfano mzuri. Naam.
Labda we tuseme tu unasoma ama umemaliza kusoma?
Okay, mimi bado ni mwanafunzi, niko high school, niko form 3.
Kwa form 3.
Naam.
Kwa saa hii mko likizo.
Kwa sasa tuko likizo na tunajishughulisha pia na mambo ya kanisa kidogo.
Sasa kwa saa hii na mwendi shule, wito wako tu kama kwa vijana unaweza wapea ushauri gani ambao sasa mko nyumbani?
Naam. Okay, wale vijana ambao wako nyumbani ambao wananitazama, ningeweza tu kuwashauri kwamba wasiweze kujihusisha na mambo ambayo yataweza kuharibu maisha yao ya baadaye, kwa sababu tunavyojua ujana ni moshi na ukipita haurudi tena. So mahali walipo waweze tu kuwa mahali pazuri na kujifundisha neno la Mungu.
Mi nashiriki hapa Shammah Worship Center. Mi ni chairman, overall chairman wa Shammah Worship Center.
Chama. Okay. Labda neno moja tu kwa vijana ambao wameweza kufunga ndoa, kufanya harusi yao siku ya leo, unaweza kuwa upi?
Vijana ambao wanakuja kufanya ndoa katika kanisa letu wa Shammah Worship Center, nawakaribisha na ukuwa mwaminifu katika neno la Bwana, na tuone vile matendo yako, yaani vile unashiriki nasi, tunakusoma tu kwa njia zako. Unajua kuna wale wanakuja kupima hii kanisa iko namna gani. Kuna wale wako na timing, na kama uko mshirika kamili, kuna muda ambayo tunapeana ili ukuwe mshirika wetu kamili ni miezi 3. Kama unatoa tithe, una participate katika njia za kanisa vile inastahili, hiyo utakuwa full member. Na mambo kama haya ikitokezea wakati unataka kufunga harusi, tunaangalia vitabu ambayo tunadhibitisha ya kwamba huyu ni full member. Sasa tunaweza participate kwa upande yako bila majadiliano.
Sasa tunamaanisha mshiriki anaweza kuwa hapa anajiita tu yeye ni mshiriki lakini si mshiriki.
Ya, kuna muda ambayo tunapeana miezi 3.
Na hiyo miezi kama 3 mkipeana ikiisha na kama haja respond mnafanya namna gani?
Kama haja respond hiyo tunachukua tu ni mgeni wetu ambaye ametutembelea hapo, ambaye ako na timing fulani. Ya, unajua huwa watu wanatembea kwa kila makanisa wakizunguka zunguka. Na kusunguka zunguka lazima pia kama chairman lazima nikuwe makini sana. Nikipima ni kijana gani ambaye ameingia.
Kwa niaba ya wale viongozi wa makanisa zingine, nataka tu waeleze wakwe wafanye namna gani wakati watu wanakuja kwa makanisa, kwa vile ninaona makanisa zingine unaweza ingia tu leo wanasema we ni memba, kesho yake we ni memba, we umekuwa tayari mshiriki wa hapo.
Yeah. No, ni vile nitawaeleza tu viongozi ambao wanasimamia katika makanisa zingine hao wakuwe makini. Juu kuna wale wanapita wakipima kupita. Kukuja mara moja si imanisi wewe ni mshirika. Kukuja mara moja kuna timing fulani unataka kufanya hapo. Yeah. Sasa muda kama ni viongozi, chukua nafasi yako ujue list ya wageni kwanza, na ujue huyu mgeni ameingia kwa kanisa muda gani. Angalia list yako, kitabu iko black book. Baada ya muda fulani hiyo ambayo sitasema kwako siwezi jua utakuwa na muda gani ndio upeane ndio mshirika kuwe Kwako kwa muda fulani siwezi sema, lakini kwa hapa ninasema ni miezi 3. Napeana kwa miezi 3 ndio niangalie list yako kama iko sawasawa, na niangalie pia kitabu ingine ya participation Kama iko sawasawa, nitajua we ni full member wetu.
kama iko sawa sawa. Okay.
Yeah.
Mi nimeshukuru sana kuongea na wewe.
Yeah.
Sasa nimefurahi kuongea na
Asante.
Ukianza tu na majina, watu waweze kufahamu wewe ni nani, wewe ni deacon wa wapi ama kanisa lipi?
Kwa majina,
Songesha mic karibu na mdomo.
Kwa majina mi naitwa Mr. Eliud Lihanda, nikiwa deacon wa kanisa la Shammah Worship Center pale Eldoret Kapchumba, chini ya Mtume Apostle Suleiman Andeka.
Kwa kifupi tu unaweza kutueleza hali vile imekuwa siku ya leo, ni mambo yapi umeweza kushuhudia imekuwa mzuri ama imekuwa, hali ilikuwa namna gani siku ya leo?
Lakini kwa hakika hali ya leo ilikuwa mzuri sana. Watu walikuwa wengi, watu walikuwa na furaha, watu walikuja kujionea jinsi harusi ilivyokuwa. Mpaka wakati huu harusi ilikuwa mzuri, watu wamefurahia, wameenda na ushuhuda wakisema kwamba harusi ambayo ilifanyika katika Shammah ilikuwa harusi mzuri sana.
So kwako wewe pia, wito kwa vijana unaweza washauri namna gani?
Mi naweza ambia vijana kwamba hawa vijana wasitangetange huko nje. Hii vijana wakuwe na mwito mmoja, ili watakapofika wakati ule watafute msichana mzuri ule ambaye wataishi naye. Ujue saa hii imekuwa wakati mgumu sana, kuna mambo mengi ambayo yanatokea, lakini kwa licha ya hayo, mimi nawaambia tu waweze kushika Mungu na wafuate mwenendo ambayo pasta zao wanawaambia.
Mi nimeshukuru sana kuongea na wewe.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni mahojiano kutoka katika kanisa hili ambapo nimeweza kuongea na watumishi wa Mungu na nimeweza kumaliza vizuri, na ilivyo kawaida, kwa majina tu, ukipenda uniite Omwana wa Enoch.